The playlist.
That's right, back again, Mbosso Khan right here, boys and girls, ladies and gentlemen, mastori kibao yanaendelea. So Mbosso, sasa hivi kuna story nyingi sana katika social media, katika mitandao ya kijamii, katika kila kona.
Naam.
Issue ambayo inazungumziwa ni issue ya WCB label ambayo unafanya kazi kama msanii, lakini pia Harmonize. Of course mlikuwa mkifanya kazi kama family and stuff like that.
Yeah.
Lakini pia kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize anaondoka WCB and stuff like that. Kila mtu ana comment zake, kila mtu ana story yake. Wewe ukiwa kama msanii wa WCB, labda mliongea na Harmonize, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unajua kuhusiana na huo mchongo na unaichukuliaje situation?
Hapana, nikisema nilikuwa nafahamu chochote hapo ni uongo. Nilikuwa sifahamu chochote chochote. Sikuwa najua.
Oh yeah. Unaichukuliaje situation na labda mliongea na Harmonize chochote?
Kwa hiyo ni nafasi ya uongozi kuzungumza na Harmonize juu ya swala yeye kuanza maisha mapya. Nafasi ya uongozi. Mimi ni msanii ujue.
Oh yeah.
Mimi nimesainiwa tu kama wasanii wenzangu. Kwa hiyo nikisema nalifahamu hilo kiundani, nitakuwa naongopea watu.
Oh yeah.
Okay.
Harmonize mjapigania stories zozote zile?
Hapana. Yaani mimi najizungumzia mimi.
Oh yeah.
Maana ukisema mjapiga naye unaweka wingi huo.
Yaani wewe yani.
Sijapiga naye story yoyote.
Oh yeah.
Yeah.
Tukirudi kwa upande wako, Harmonize ni mtu ambaye nadhani alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa WCB na imefika time labda ameona ameshafika kwenye level ambayo anatamani kufika, kaamua kusepa.
Ndio.
Kwa upande wa Mbosso sasa, amini ushawahi kuwa na hizo plan labda za hapo baadaye ikishafikia hatua ambayo labda umefika kwenye ile level ambayo ulikuwa unatamani kufika kimuziki, kuna hiyo room ya wewe kuja kuachana na WCB na kwenda kufanya kazi wewe kama wewe?
Mimi ndoto yangu ni siku moja kuona maisha yangu bado hapo kwenye mikono ya WCB Wasafi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Naweza nikasema mimi ni msanii ambaye nilichukuliwa kwenye kipindi kigumu sana. Sana sana sana, yani mara kwa mara huwa nasema hicho kitu. Kwa hiyo nikisema kwa nini natamani maisha yangu yaendelee kubaki, natamani maisha yangu ya WCB na endelee kubaki WCB mpaka mwisho wangu. Kwa sababu walinichukua kipindi ambacho hakuna mtu alikuwa ananihitaji mimi. Sijui unanielewa vizuri hapo. Yaani mimi kipindi WCB inanichukua kulikuwa hakuna mtu anayenihitaji. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini ndani ya Mbosso. WCB ikanichukua mimi na kufanya asilimia kubwa ya watu kuniamini sasa hivi. Sio kuniamini tu, wakanitengeneza kwa biashara pia. Na sio kwa biashara tu, kunifanya sasa hivi na mimi niwe msanii mmoja wa wasanii wanaopendwa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo ifikia hatua WCB wanaambia bwana wewe tunataka uondoke.
Okay. Sawa na mzazi sasa kwambia sasa inabidi ukaoe sasa uondoke.
Sasa bwana bwana.
Okay.
Sasa mzazi ndo anabidi akuite hivyo. Bwana mbwana tunataka uende. Kwa hiyo bwana imefikia hatua management sasa bwana Mbosso bwana sasa tunaomba uende na wewe ukashike zako mkono.
Okay. No.
Nitakuwa tayari kwenda.
Oh yeah.
Ila kwa sasa hivi bado sana. Mimi nitakuwepo pale, nipo pale nyumbani kwangu.
Bado sana.
Bado sana.
Bado upo sana.
Sana.
Oh yeah, sawa.
Unaipiga kwa melodi ya Tambwe, yani sana.
Hapo hapo kwa Harmonize, nadhani Harmonize amefanya kazi na wasanii wengi wa WCB. Diamond kafanya naye ngoma nyingi sana, Rayvanny kafanya naye ngoma, Queen Darleen kafanya naye ngoma, Lava Lava kafanya naye ngoma. Wewe nadhani ndo bado hamjafanya ngoma. Ni kwamba hamkuwahi kufanya ngoma before au kuna ngoma ameshafanya ipo ndani tu?
Hapana, tukoi kufanya bado.
Oh yeah. Na kuna plan ya kukutana mfanye kitu?
Yeah. Hiyo ni sehemu ya misingi ya biashara hiyo. Management kinaambia bwana, ina noma. Mimi napiga dude. Yeah.
Okay.
Kizazi kabisa.
Kuna matukio mawili yamepita hapa katikati. La kwanza ni harusi ya Harmonize ambayo so far hakuonekana msanii yoyote kutoka WCB ukiwepo wewe Mbosso, na labda mualiko haukuweza kukufikia na ndio maana hukuweza kushuhudia, na ndio maana pia ukaamua kumtema kwenye 40 ya mtoto wako, pia hukupeleka mualiko.
Ndio. Binafsi sikupata mwaliko. Oh, hapana, ngoja niliweke sawa ile upande wa 40. Mimi mwaliko wa harusi ya Harmonize sikupata kadi, sikuwa nafahamu, nimekuja kukutana nao Insta.
No?
Sikuwa nafahamu chochote. Hilo la kwanza. La pili, mimi 40 ya mtoto wangu. Mara ya kwanza hata mimi baba yenyewe nilikuwa sitaki kwenye 40.
Ah.
Yaani kwa jinsi ya plani zao wenyewe walivyokuwa wamezipanga, mama mtoto ana mashoga zake, unajua watu wa mjini bwana, watu wa kudamshi wao. Waliandaa mipango yao kwa baada kana basi tunakuomba kwenye uje kufanya dua pale, maana kulikuwa na dua. Nikamwambia nitaka nishangadi kwenye dua jamani, mnanitoa. Kweli mna mambo yenu magita manini mabendi mnataka mweke. Lakini ni vyema niwepo kama baba. Akaniambia sawa basi. Nikaenda pale tukakutana, tukafanya kisomo, tukafanya dua. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliwashtukiza baadhi ya rafiki zangu.
Okay.
Ndio maana unaona asilimia kubwa watu haukuwaona pale wa WCB Wasafi. Kama umegundua hicho. Wengi yeah, alikuwepo Romy Jones, Ananiambia mimi nina nafasi naweza nikaja hapo, ya wengine hawakuwepo kwa sababu gani?
Lakini kuna wengine walikuwepo.
Niliwashtukiza mimi. Niambia jamani, da bwana sasa mama mtu kasema twende tu, tunafanyeje sasa? Akasema ha, wewe jana umesema mama mtu kasema ya kwa wenyewe wanawake watupu. Sasa hizi unatuambia twende. Watu wana shughuli zao nyingine. Kwa hiyo ikashindikana.
So ikitokea wewe pia una sherehe yoyote hautatoa mwaliko kwa Harmonize kama ambavyo wewe ukupewa kwenye mwaliko wa harusi?
Hapana, haya si maisha. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sina maana eti kwa sababu mtu fulani hajakufanyia kitu fulani na usimfanyie kitu fulani. Haikogo hivyo. Yeah.
Oh yeah. Kizazi kabisa. So right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini?
Ya kwanza Habibi. Habibi ya mwanangu Lava Lava. Ni miziki yetu, sijui unanielewa nikisema miziki yetu, maudhui yetu. Kwa hiyo ni moja ya nyimbo zao nikizisikia naburudika sana.
Oh yeah.
Yeah, mara nyingi naisikizaga usiku sana dunia ikiwa imepoa. Unajua usiku dunia inapoa hivi. Hasa kama sisi tunaokaa kaa mbweni mbweni kuna unasikia upepo mtupu. Kwa hiyo unakuwa unasikia vizuri muziki, yeah.
Muda huo unakuwa unafanya nini?
Muda huo unakuwa nimekaa zangu nakula muziki. Mara nasikiliza muziki unaniuliza nilikuwa nafanya nini? Nasikiliza muziki hapo.
Ngoma ya pili ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya pili Pepeta. Pepeta, oh Pepeta ya Rayvanny.
Oh yeah.
Naipenda kwa sababu mimi na Rayvanny tuna historia ndefu sana ya sanaa yetu.
I know.
Kwa hiyo nikimuona anavuka mimi nafurahi zaidi kuliko hata anavyofikiria yeye.
Oh yeah.
Nafurahi kwa sababu najivunia uwepo wake kwenye sanaa. Alikadhalika family, unaelewa. Kwa hiyo kadri anavyopiga hatua yeye na mimi nafurahi, maana naona kabisa na mimi nakaribia kwenda anapoenda pia.
Kizazi kabisa. Guys, we're coming back.
The playlist.